Na mtazamaji, dakika chache zilizopita muungano wa Azimio la Umoja uliweza kujitokeza na kufanya mkutano na waandishi wa habari. Haya yaliweza kutokea makao makuu ya ODM mjini Nairobi. Waandishi wa habari waliweza kuongozwa na katibu mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement, Mheshimiwa Edwin Sifuna, pamoja na wabunge wengine kutoka chama cha ODM. Hivi sasa Mheshimiwa Edwin Sifuna akiwa seneta wa kaunti ya Nairobi. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kubonyeza alama ya subscribe na ya notification. Asante. Na kwa baadhi ya vyombo vya habari ambavyo viliweza kuwa katika mji mkuu wa Nairobi, katika afisi za Orange Democratic Movement, waliweza kuwasiliana na Mheshimiwa Edwin Sifuna kuhusu misa ambayo iliweza kuagizwa kutekelezwa na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla. Siku hiyo misa hiyo itaweza kuongozwa na mkuu wa chama hicho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mkuu wa chama cha NARC Mheshimiwa Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na baadhi ya wabunge wengine ambao walioko katika mrengo huo wa Azimio la Umoja. Na Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kueleza jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kupanga ratiba za rali zijazo katika taifa hili la Kenya, hasa baada kwa kukamilika siku 14 ambazo aliweza kumpa Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, maoni yako ni yapi kuhusu swala hilo? Ningependa uweze kudrop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.